Saidia, hata kushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Jamani, hiyo ni kazi ya nani? Ya Mungu. Wale vijana wadogo hawazielewi hizi nyimbo ni za lini, za zamani kidogo huko. Alafu kichanganya na mwimbaji anavyoimba na sauti yake, ndio ukumbuke kabisa ni wimbo wa nani. Isaya sura ya 4. Sorry, Isaya 41 10 13. Naomba mtumishi wa Mungu tusomee hapo. Ni maneno mazuri hapa, Isaya 41 10 13. Tunasema rafiki ni watu ambao wanatunzana na kusaidiana.
Isaya 41 10 hadi 13.
Ndio.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Yes. Amen.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Yeah.
Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. 13.
Amen. Inatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni Mungu. Hizo ni ahadi kwa rafiki zake. Sasa ukiona bado tunaogopa, kuna namna hatuko sawa na rafiki yetu. Mahali pengine amesema awagusaye ninyi anaigusa nini? Mboni ya jicho lake. Ukiwa rafiki wa Mungu kweli kweli, athubutu mtu akuguse, si ndio? Biblia imesema hapo, hautawaona hao watu, hautajua wamepoteaje, hautajua wamepotelea wapi. Wana wa Israeli wanaambiwa, si ndio? Hao wa Misri mlioona, hamtawaona. Wako wa Misri kwenye maisha yetu, ni sisi tu. Urafiki wetu na Mungu ni wa kusuasua. Wa kusuasua. Kwa kuna muda tunaguswa na hajaguswa jicho lake, mboni ya jicho lake haijaguswa, kwa sababu anaona huyu rafiki huyu haeleweki, haeleweki. Haeleweki. Sasa kama ueleweki, mimi nakusaidiaje? Rafiki mwenyewe halisi, adui anapojaribu kugusa, Mungu anasema hapo umejichanganya kwa huyu, siruhusu chochote. Pendo Nkone aliimba Eleweka, si ndio? Eleweka, si unajua wimbo wa Eleweka? Eleweka, wewe ni mtumishi wa Mungu au sio? Eleweka. Yaani kuna muda hata mtu mwenyewe wa kawaida hakuelewi. Mungu, yaani Mungu ndo anakuangalia anasema hivi huyu anajielewa kweli huyu? Haelewi. Jamani, Bwana tusaidie sana. Mungu haelewi, yaani anatuangalia anasema hawa watu hawa. Kuna kaneno sipendai ukasikia. Ukisikia mtu anasema maskini ya Mungu, anatamani nimkemee. Usiseme hivyo maskini ya Mungu. Wewe msaidie tu mtu, lakini unasema maskini, maskini. Maskini nini tena jamani? Bwana tusaidie sana. Lakini Mungu anatuangalia, hatuelewi. Hatuelewi. Kuna watu wanaona kabisa wana juhudi, lakini wengine wako mbali. Nimekaa hapa nikawa natafakari kanisa letu tulipotoka mpaka hapa tulipo. Sema Mungu tusaidie. Yaani tuna hatua tunaiona, lakini kuna muda tunajichelewesha wenyewe. Na tunapochelewesha kazi ya Mungu, tunachelewesha na maisha yetu. Naomba hicho kitu tukinoti kabisa kwenye akili zetu. Tunapochelewesha mambo ya Mungu, tunachelewesha mambo yetu wenyewe. Tunahangaika muda mrefu, tunakuja kupata kitu kidogo, tunasema ndio Bwana alichonijalia. Lakini Bwana hakutaka ufanye kwenye kiwango hicho unachofanya. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kanisa lina malengo makubwa, lina maono makubwa. Kuna watu miezi hapo nyuma tulitangaza hapa kwenye mikakati ya mwaka, sema mwaka huu tutaboresha jengo letu. Kuna watu wamejitoa kwa ajili ya kazi hiyo, si wawili, si watatu. Sasa wamejitoa, wengine tukiwa watazamaji hivi, mnafikiri tunafika? Hatufiki. Hatufiki. Tunahitaji viwanja vya hela nyingi.
Tukisema kuna mtu atafanya, hatufiki. Anayepaswa kufanya ni wewe. Jamani, Bwana atusaidie sana. Hiki ninachokisema hiki kabisa, naamini Mungu ndo anavyotuona. Vile unavyofanya kidogo kidogo, unavyofanya kwa uzembe, kwa ulegevu, usisubirie Mungu atafanya kwa ukubwa kwako. Hafanyi. Biblia inasema anachopanda mtu ndicho anachofanyaje? Anachovuna. Marafiki wa Mungu, sisi marafiki wa Mungu. Kuna rafiki yako akiwa na shida, rafiki yako yule akiwa na shida na unaona kabisa unaweza kumsaidia, unaweza kumsaidia, halafu yeye mwenyewe anabaki anapiga magoti analia kwa msaada uliompa. Amini, anaona umefanya kikubwa. Sasa sisi Mungu ametupa vingapi wapendwa? Rafiki yetu huyu ametupa vingapi? Anasema Mungu hana upendeleo, si ndio? Lakini Mungu anatupendelea sana eti. Ameimba yule nani, umenipendelea, si ndio? Umenipendelea. Umependelewa tu, yani kuna muda umefanya tu kidogo. Bwana anasema huyu kwa sababu bado namtaka, namsogeza sogeza anielewe. Afike Jumapili hii ya tarehe 10 angalau asikie hata ili neno na lenyewe limsogeze, lakini bado mtu hataki kusogea. Kanisa, Mungu naamini hajataka tuwe kwenye maisha yetu tulionayo, ila kuna mahali tumestaki. Shemasi Mtoboli, naomba nisaidie kitu kimoja. Tumetoa sadaka ya media hapa, si ndio? Tunasimama hapa, Gladi atakuwa kiongozi wa media juma ngapi? Jumapili. Njoo Mtoboli. Kuwa na amani kabisa. Wewe nihesabie hizo sadaka za media pale. Jumapili nyingine Steve. Jumapili nyingine atasimama fulani. Hatujafikisha tu laki na 15 ya kulipia media. Sisi tushakuwa wengi, tushakuwa wakubwa. Haya mambo hatuyafanyi kwa ajili ya Alex. Hatuyafanyi kwa ajili ya Dani Mteule, wala kwa timu ya media wala ya vyombo. Tunayafanya kwa ajili ya nani? Msiangalie kwenye sadaka. Nazungumza na nyinyi huku. Tunayafanya kwa ajili ya nani wapendwa? Kwa ajili ya Mungu. Sasa Mungu huwa anatuangalia. Taboli njoo. Mungu anatuangalia tunavyofanya. Haya. Samahani lakini nitasema tu hivyo hivyo. Tuna 29,400. Tuna malengo ya kununua viwanja viwili. Malengo makubwa na tumejitahidi kuahidi. Tuna malengo ya kujenga kanisa letu liwe zuri, lipendeze mwaka huu. Alafu tuna malengo ya kulipia media kwa mwezi 115,000. Tunateseka nayo mwezi mzima. Sisi tulioko hapa. Eti wapendwa, sisi ni kuteseka na 115,000 kwa mwezi. Akiwepo hapa pastor tungeshauriana hapa. Media tungekuwa tunaitoa siku moja tunapata 200,000. Siku hii tunabaki tunalipia, tunaweka sadaka ya ujenzi hapa. Unamwomba Mungu kila wiki unaandaa kafungu fulani kwa ajili ya ujenzi. Ujenzi unatukosti sana mpaka tufike huko tunapoenda. Lakini media ya 115,000 kwa mwezi. Kwa Mungu akitathmini akaangalia hawa marafiki zangu 50, marafiki 50 walioko kwenye ibada MMPT Nzuguni leo Jumapili ya tarehe 10, tumembariki Mungu nini? Alafu kutoka hapo, Bwana tubariki, Bwana tukumbuke. Unataka wewe faida maradufu kwenye shughuli zako, mambo yako yanyoke, usikutane na hasara, usikutane na ajali, watoto wasiumwe, vitu kibao tunampelekea Mungu. Yaani Mungu aisee anapokea mahitaji mpaka anasema nyie mengine muombe hata siku nyingine, yote unataka leo. Kila mtu hapa ukiangalia moyoni mwake ana vitu vingi sana kwa Mungu. Bwana tusaidie sana. Na ukizungumzia sadaka unaleta matatizo kwa watu. Lakini Biblia imetuambiaje? Huo upendo huo tunazungumzia kwa Mungu una gharama. Yeye kutuchagua sisi watu wenye dhambi, gharama yake ilikuwa nini? Kifo, si ndio? Ili kukupata wewe gharama yake ilikuwa ni kifo.
Sisi kutenga 2000 moja tu kwa wiki, 2000 moja, 5000 yako moja kwa wiki kwa ajili ya jambo fulani kwa Mungu, tunashindwa. Mungu atusaidie sana wapendwa. Mungu atusaidie sana. Kwa kama tunatarajia huyu rafiki tuliye naye awe msaada wa karibu, lazima tujue kuna mahali tunapaswa kusimama kwa zamu yetu. Tusiposimama, 27 itakuja, 28, 30. Lakini tunakaribia kustaafu, bado miaka michache tu hapo tuna staafu. Mpaka una staafu hauoni. Nasema yani kazi hii niliyopataga hii hasara tu. Hasara. Hii biashara nimeifanya kwa muda mrefu sioni kitu. Gharama unayoingia kwa ajili ya biashara zako ni ipi? Kama Mungu anatubariki kwa hicho tulichonacho, hatuwezi kumpa Mungu. Hatuwezi kurudisha. Hata sehemu ya 10 tatizo. Michango tatizo. Mungu akituangalia anasema hapa bado. Bado. Bwana tusaidie sana. Jamani, Bwana tusaidie sana. Mungu anataka kuona ukisimama kwa nafasi yako, yeye atakusaidia. Ili wameshasema atakusaidia. Hiyo ni kazi yake. Wewe unasaidiaje kazi ya Mungu iendelee mbele? Hiyo kazi hiyo ambayo imewekwa sasa soni pako. Yaani mahali pale ulipowekwa, Mungu ndo amekuamini kwa wakati huo, usimame hapo, ufanye vitu vyake visonge mbele, ufanye vitu vyake viendelee, alafu na yeye achilie zile baraka. Nilisema mwanzoni, rafiki ambayo nakula vitu vyake tu kuna siku anakuambia hapa hamna rafiki. Wewe nenda huku, mimi naenda huku. Tunataka Mungu abariki, Mungu bariki, Mungu bariki, Mungu tuinue, tupandishe vyeo, nifungue duka la pili, liongezeke, mtaji ukue. Kazi yake kila siku tuko pale pale. Juzi kutana na mtu mmoja anasali kawaida kawaida, lakini akaniambia, yaani kuna kipindi ilifika nikawa nasali vizuri. Nilivyoanza kusali vizuri, nikaanza kusikia moyoni ile sadaka niliyokuwa naitoa zamani, nasikia kabisa hii sadaka sipaswi kutoa kwa sasa hivi. Tumeokoka tuna miaka 20 kwenye wokovu. Wewe tolee mfano 10,000. Nikisema buku hapo watu wataniangalia kwa macho makavu. Tangu umeokoka unatoka 10,000. Tangu umeokoka. Tangu umeokoka 2000 kule na 4 na 5. Unatoa 10,000 mpaka leo unatoa 10,000. Hivi ukijitathmini wewe unaona uko sawa? Hapa kuna watu nawakwaza na mtanisamehe, lakini najua mnifanyi chochote. 10,000 yako kila michango, jamani, michango ni mingine, si ndio? Mtumishi hapa alisema Jumapili hapa. Mchango unatakiwa utoe kulingana na uhitaji, si ndio? Kama tunahitaji milioni 100, hapo hamna 10,000 tena hapo. Hapo hamna 2,000. Kama tunatafuta 50,000, unaweza kaimaliza peke yako au akachanga 2,000 2 5 na ikafika. Kama tulivyonunua mic na nini, stabilizer sijui nini, equalizer, tunachanga. Kuna muda wewe mwenyewe unasema hapa nafanya nini kwa ajili ya Mungu ili hii kazi iendelee. Akasema yeye akabadilika, akapanda kidogo. Lakini sasa hivi anasuasua. Lakini ana kaushuhuda kwamba alipata hiyo neema ya kuona kila alichokuwa anakifanya anapaswa kwenda zaidi ya pale. Jamani, Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Mungu anatuangalia sana sana. Yaani kwenye utendaji wetu, kwenye utoaji, kwenye huduma anayofanya, anaangalia, alafu anasema huyu acha tu nimpe hiki. Hiki kitamfaa, hiki kitamtosha. Hata yeye juhudi zake ndio hizi hizi. Anafanya hivyo hivyo kulingana na juhudi zako. Wewe unataka ubarikiwe sana, na wewe hutaki kumbariki Mungu. Unafikiri Mungu yuko hivyo? Mungu ana huruma kusamehe dhambi kabisa. Lakini ili ubarikiwe lazima ufanyeje? Jamani, ili ubarikiwe lazima ufanyeje? Hatawataki. Lazima utoe. Lazima ukubali gharama.
Tunaangalia sifa za urafiki wetu na Mungu. Tujitathmini tuko kwenye viwango vipi na kwa nini tuko hapa tulipo leo. Ili tunapokwenda kumwambia Mungu mahitaji yetu, iwe ni rahisi Mungu kujibu, Mungu kufanya. Yaani ukishafanya vitu, yaani umefanya vitu. Yaani unapoenda kwenye maombi, unashangaa. Umeomba, unaona kabisa Mungu amefanya hiki, Mungu amefanya hiki. Kwa sababu gani? Kuna namna unaogusa moyo wa Bwana. Tulijifunza hapa siku za nyuma, Mungu ana moyo, si ndio? Na unapofanya unaogusa moyo wa Mungu. Sasa kama kile tunachokifanya hakifiki kwenye moyo, kinaishia nje, tunapataje baraka hizo? Mwalimu wa Bible study ametufundisha kwa habari ya mafanikio ya rohoni na mwilini. Kazi ya Mungu tunaifanyaje? Furahi tumesikia vijana hapa wanaanzisha jambo kubwa sana zuri, injili mitaani. Mungu abariki sana kwa ajili ya jambo hilo, na likianza lisife. Vijana semeni amina. Likianza lisife, na sisi tutakuja tuone mnavyohubiri. Maana kuna wengine akihubiri inabidi siku nyingine umsaidie. Mpendwa, siku nyingine hebu fanya hivi kidogo. Si tupo kwenye huduma. Tupo kwenye huduma. Na huko ndipo utapata wainjilisti wakubwa. Hauanzii tu unamuona Pastor Charles ni mwinjilisti, walianziaga huko huko chini huko. Bwana tusaidie sana. Hiyo ni sadaka unaitoa, ni kitu nakipanda kwa Bwana. Ukifanya kwa uaminifu na kwa moyo, kwa nini Mungu asifanye kwako? Kwa nini Mungu asitende? Kwa lazima tuangalie urafiki wetu na Mungu. Ukisoma Filipi 4:6-7, Biblia imesema tusijisumbue kwa neno lolote. Filipi 4:6-7. Ukiwa rafiki mzuri wa Mungu, hata usihangaike. Haja zako na zijulikane na Mungu. Atafanya. Mungu kama rafiki yetu anawajibika sana kwa ajili yetu. Anawajibika sana. Lakini sisi tunawajibika kwa lipi? Sisi tunawajibika kwa lipi? Hilo ndo swali ambalo nataka uondoke nalo leo. Huyo rafiki uliye naye Yesu Kristo, ambaye anaingia gharama nyingi kwa ajili yako, anafanya vitu vingi kwa ajili yako, wewe unafanya nini? Unafanya nini? Unawajibikaje kwa Mungu wako? Ili kabla hujaomba Mungu atende. Maana Biblia inasema, yaani kuna hatua ukifika, jinsi unavyomtumikia Mungu, jinsi unavyomtolea Mungu, nasikia hata utakapokuwa ukiwaza, yaani utakapokuwa ukiwaza Mungu atajibu. Kabla hujaomba, hujapeleka mahitaji, anaona kabisa huyu. Unajua kuna rafiki uliye naye anakuelewa, anaona kabisa huyu mtu anapopita hapa sio mpaka aseme mimi naona. Anaona kabisa. Kwa utajikuta amekusaidia, amekushika mkono, amekuvusha sehemu, kwa sababu anakuelewa. Anakuelewa vizuri. Bwana tusaidie sana. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo naomba ujumbe huu tusaidie sisi ambao tumechaguliwa na Yesu kama marafiki. Tusimame na sisi kwenye zamu na nafasi yetu. Tusiwe marafiki ambao tunataka kula tu vya Mungu vya Mungu. Sisi hatufanyi chochote. Hatufanyi chochote. Zile nyumba zetu za mbinguni zile tulizofundishwa Jumapili, tuje tukakuta hazijaisha, hazijapauliwa. Hali ni mbaya huko. Unatamani ungerudi. Ukasema mimi natamani ningekuwa hata nalipia media kwa mwezi peke yangu. Mbona naweza? Wale ambao tushapata neema ya kujenga nyumba, zamani kwa tunalipa kodi nyingi. Sasa hivi hatulipi.
Tunashindwaje kufanya vitu vingine hivyo? Mama sema hiki bwana, hata tusihangaike, hiki tunamaliza tu. Wewe ukienda mgawani na walipia watu. Ambia hawa jamaa zangu bwana, rafiki zangu hawa silipe, ndamaliza hata clear. Hata kanisani vitu vingine tu tuna clear wenyewe, si ndio wapendwa? Tuna clear tu, wewe unasema bwana hili pastor hili hata usitangaze hili, ili namaliza hili. Tufanye kitu kingine. Amina wapendwa. Kwani haiwezekani? Tunafanya kwa ajili ya rafiki yetu. Nitumie hili neno basi, hata kama sio zuri, tujipendekeze ili Mungu aachilie vitu. Yaani watu wanasema hapa, jamani, nimemuona Mungu amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki. Lakini kuna vitu unavifanya vya kujipendekeza kwa rafiki yako, kwa sababu wewe una nini? Hamna kitu, yeye anavyo. Na tushakubaliana sisi tunahitaji vitu kwake, hilo liko wazi. Ni watu tunapeleka maombi kibao huko kwake, tunataka vitu kwake kwa sababu yeye anavyo vyote, sisi hatuna kitu. Sasa kwa nini tusijipendekeze kwenye yako 50,000 ulikopewa? Toa 5,000 yako, fungu la 10. Kuna kamchango amekuja anasema bwana, hata haka 10,000 akamwona bado zingine zipo hizi na zingine umenipa kesho na kesho kutwa. Fanya fanya hata kidogo, angalau uone kabisa kuna kitu kinafanyika. Mungu afurahi. Bwana apewe sifa. Jamani, Bwana apewe sifa. Wangapi watakuwa wamenielewa? Hivyo hivyo, hata kama umenyosha kwa kuzuga utajijua mwenyewe. Lakini umesikia, umesikia, umesikia. Mimi namshukuru Mungu kwa hatua hii. Najua kuanzia hapa kuna kitu nitaanza kubadilisha. Nitaanza kubadilisha. Jipendekeze pendekeze kwa Bwana, najua atafanya. Jamani, Bwana apewe sifa. Mimi natamani Gladi asimame kwa ajili ya kuchangia media ya mwezi mwingine. Lakini ile ya leo ile tunaimaliza hapa. Na ujumbe wote huu jamani, tusimalize media 115,000. 115,000. Alex ananiambia mzee, kifurushi kimeisha. Nikamwambia subiri tuje tujichange change. Eti jamani, sio kujichanga changa kwa laki. Laki wewe tunajichanga changa. I say Mungu atakuwa na marafiki ambao tumefulia. Eti sisi tumefulia kiasi hicho. Hapana. Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Mtoboli, naomba uje tena. Hicho kitunga hicho kitaondoka na laki ngapi hapa? Hatuwezi kuondoka leo na deni la kifurushi. Huu sio ujumbe wangu, lakini ninaamini kuna kitu Bwana anazungumza na mtu hapa tunaweza tukafanya. Mungu anataka tuifanye kazi yake vizuri kwa uaminifu, vitu viende. Yaani Mungu aone kuna vitu vinaenda, sio watu wa kuhangaika, sio watu wa kusumbuka. Ninajua tuna michango mingi tunafanya ni vizuri, lakini kuna vingine pia tutafanya. Najua kuna mahali ukijiangalia mwenyewe unaona kabisa hapa kuna namna sifanyi vizuri. Unafikiri utaanza lini kufanya vizuri? Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Naomba tusimame, praise, karibu. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Tutamwabudu Mungu kwa wimbo huu. Ndani ya moyo wako ukimwambia Bwana, unajua mimi ni rafiki yako, lakini kuna namna siko sawa. Kuna namna nafanya lakini si kwa viwango hivyo ambavyo nilipaswa kufanya.
Wakati ukiwa na sadaka yako utaileta madhabahuni kwa Bwana kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya huduma ambayo inaendelea mahali hapa.
Sitaweza uwepo wako Bwana, uwe nami.
Karibu kwa ajili ya kumtolea Bwana tukiwa tunaimba wimbo huu. Wena
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe.
Bwana wangu, peke yangu
Ombi langu,
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana.
ombi langu Bwana,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako,
peke yangu uwepo wako, uwepo wako,
uwepo wako,
uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana, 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 uwepo wako, uwepo wako,
Amen, amen, amen. Kila mmoja akiwa na mtafakari Mungu wake. Wewe ndio unayejua urafiki wako na Mungu uko kwenye hali gani. Mahusiano yako na Mungu yapo kwenye hali gani? Kama ni mahusiano unaona yanataka kufa, ni wewe kutengeneza au kufungua mlango tena upya wa mahusiano hayo. Ni wewe mwenye kuleta mahusiano mazuri. Mungu yupo kwa ajili yako, hana shida yoyote. Shida ni sisi. Utamwambia Mungu kwa sauti yako, kwa kinywa chako, kwamba Bwana, ninajua mahusiano yangu na wewe katika hali hii siko salama, mahusiano hayako salama. Wewe urafiki ni kwa neema tu umeendelea kunishikilia, vinginevyo ungekuwa umeshaniacha toka mwanzo. Weke uhusiano wako vizuri na Mungu. Tengeneza vizuri na Mungu wako. Badilisha baadhi ya vitu, badilisha baadhi ya mienendo, badilisha baadhi ya tabia, ili ufanane na Yesu, ili ufanye sawasawa na maelekezo, maagizo aliyotupa. Tutaabudu tena kwa ufupi, na kila mmoja atakwenda kuomba kwa ajili ya kuomba msaada kwa Bwana.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana wangu, peke yangu
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Ombi langu,
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
Bwana wangu, sitaweza,